Wewe sio mtumwa tena, bali u mwana. Kinyume cha mwana ni mtumwa. Wewe ni mwana, na kama u mwana basi umrithi. Kitabu cha Galatia sura ya 5 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: katika uungwana, anasema katika uungwana huo Kristo alituandika huru. Kwa hiyo simameni wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Anasema katika uungwana. Kuna neno hapa anaita uungwana. Uungwana ni kinyume cha utumwa. Anasema katika uungwana Kristo alituandika huru. Yaani maana yake ni kwamba Kristo alituleta katika uungwana, katika uhuru, na alituondoa kwenye utumwa. Manake tulikuwa katika utumwa, tulikuwa utumwani, na sasa tukaingia katika hali ya uungwana. Anasema kuna kusimama wala tusinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Kwa hiyo liko onyo hapa. Kuna onyo ya kwamba kuna uwezekano wa kunasa tena katika utumwa, na njia pekee ya kuepuka hili ni kusimama, ni kuwa makini na kule tunavyoenenda. Kuna uwezekano wa kunasa tena chini ya kongwa la utumwa au chini ya mgandamizo, chini ya sheria. Anasema chini ya kongwa la utumwa. Sasa kongwa la utumwa ni kitu gani? Ukiangalia katika kitabu cha Galatia sura ya 4 mstari wa 4, Biblia inasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Angalia hilo neno, amezaliwa chini ya sheria, Yesu Kristo. Kumbe hata Yesu wakati anazaliwa bado kulikuwa ni chini ya sheria. Kumbuka Agano la Kale haliishi pale tu Yesu alipozaliwa, linakwisha pale Yesu anasulubiwa msalabani. Biblia inasema kwamba pasipo damu hakuna agano. Kwa hiyo agano lilianza pale damu ya Yesu ilipomwagika. Kumbuka Yesu alipokula chakula na wanafunzi wake, anawaambia kwamba kunyweni hii damu ambayo inamwagika, itamwagika kwa ajili ya agano jipya. Kwa hiyo ina maana kwamba agano jipya lilikuwa lijaanza mpaka Yesu anakwenda msalabani, na agano linaanza wakati Yesu anakwenda msalabani, anakufa msalabani, damu inamwagika, ndipo tunaona agano jipya. Sasa mstari wa 5 anasema kusudi, anasema alizaliwa chini ya sheria kusudi awakomboe. Kuna ukombozi hapa, awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria. Anakomboa watu gani? Anakomboa watu gani? Anakomboa watu walio chini ya sheria. Chini ya sheria wanahitaji ukombozi. Damu ya Yesu inamwagika msalabani pia kwa ajili ya waliokuwa chini ya sheria na wanahitaji ukombozi. Anasema kwa nini? Kwa nini? Anasema ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Kumbe ina maana kwamba haiwezekani kuwa mwana chini ya sheria. Kwa hiyo ili tuwe wana, ili uwe mwana, lazima uondolewe kwenye sheria. Lazima upate uhuru. Lazima uwe huru. Bila kuwa huru huwezi kuwa mwana. Kumbuka, mwana ni huru. Mtumwa yuko kwenye sheria. Sheria ni utumwa. Biblia inasema hivi, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria. Walio chini ya sheria walihitaji ukombozi ili wapate kupokea hali ya kuwa wana. Angalia Wagalatia 4 mstari wa 6, anasema na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, baada ya kuondoka kwenye sheria mmekuwa wana. Anasema alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu aliaye Aba, yaani Baba. Kigezo au tuseme baada ya kuwa wana kuna jambo linafanyika.
Jambo lenyewe ni kwamba tunapokea Roho wa mwanawe. Roho wa mwanawe anapokelewa na watu walio huru. Kigezo cha kupokea Roho Mtakatifu, Roho wa mwana, ni kuwa mwana. Na mwana, kigezo cha kuwa mwana ni kuwa huru. Ni kuwa huru mbali na sheria. Na ndiyo maana kuna ukombozi ulitokea kwa ajili ya wale walio katika chini ya sheria. Wagalatia 4:7 anasema kama ni hivyo wewe si mtumwa tena. Wewe sio mtumwa tena, bali umwana. Kinyume cha mwana ni mtumwa. Wewe ni mwana, na kama umwana basi umrithi. Kama ni mwana ni mrithi. Kwa maana nyingine ni kusema kwamba mtumwa sio mrithi. Watu wote waliozaliwa chini ya utumwa, chini ya sheria, hawakuwa wamepokea urithi. Na ndio maana ile ahadi Biblia inasema kwamba ilikuwa ni ahadi, ni ahadi. Ahadi ni kitu cha mbeleni. Biblia inasema wote wakafa hawajazipokea zile ahadi. Ahadi ni ule urithi tulio nao katika Kristo. Nasema kama wewe ni mwana basi umrithi. Kwa maana nyingine, kama wewe ni mtumwa sio mrithi. Na ndio maana sisi kama wana hatuna shinikizo. Kwa maana nyingine ni kusema kwamba sisi kama wana hatufanyi mambo kwa shinikizo la laana, la mikosi, kwamba tusipofanya hivi tutapata laana. Hapana. Badala yake ni kwamba tunafanya hivyo, tunamtumikia Mungu kwa sababu ni wana. Aliye mwana anamtumikia Mungu kwa sababu ni mwana. Aliye mtumwa anatumika kwa sababu ya ujira, au kwa sababu ya mshahara, au kwa sababu ya woga, kwa sababu ya hofu. Kwa maana asipotumika yuko chini ya hofu. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Torati, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika haya maagizo ya Torati. Na hatuna kitisho cha laana ili kumtumikia Mungu. Tunamtumikia Mungu kwa sababu ni wana na tumependwa. Ndugu yangu, Biblia inasema kama ni hivyo wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana wewe u mrithi. Tunarudi kwenye andiko tulioanza nalo ya kwamba tusimame, tusije tukaanguka tena, tukaangukia kwenye kongwa la utumwa. Sisi ni wana na sisi tuko huru. Tutembee katika neema tulionayo, tutembee katika ushindi tulio nao. Wewe ni mwana na wewe ni huru katika Kristo. Simama katika uhuru huo, simama katika uwana huo. Mungu akubariki wakati tukiendelea kutafakari neno hili la neema. Amen.